Mambo vipi mtazamaji ambaye unanifuatilia online TV, Nitetee TV, ambaye ninaamini kabisa umeshagonga pale kwenye alama ya kengele, lakini pia umebonyeza pale kwenye alama ya subscribe ili uweze kupata kile tunachokuletea wa kwanza. Kama ilivyo kawaida, yani leo nimekaa hapa na bidhaa na robo ya bidhaa zetu. Kikubwa ambacho kinaongelewa sana na ambacho kimetrendi kwa sasa kwa watu, kila anayekitumia analeta matokeo mazuri sana, ni sabuni ya matunda. Hii sabuni ambayo imetengenezwa kwa matunda, humu ndani kuna avocado, kuna nazi, kuna limao, kuna apple, kuna parachichi, kuna mlonge na mchele. Na sabuni hii kwa wale ambao wameanza kuitumia wanafurahia kwa sababu inarudisha ngozi ya asili na inafanya ngozi yako ina glow, yani inang'aa. Kwa hiyo ni sabuni ambayo kwa kweli ina muda mfupi lakini imeshatembea sana. Nimepata wateja wangu kule Marekani, ameniambia Flora, sabuni yako nikioga sitaki kutoka bafuni. Asante sana, najua unanifuatilia, nilitamani nikutamke kabisa lakini ukanikataza. Ila ninakushukuru sana kama umeweza kutumia sabuni hii na nimepata oda zako nyingine za marafiki zako. God bless you. Kwa hiyo sabuni hii popote ulipo unaweza ukaitoa oda na ukapata. Kwa hiyo ni sabuni ambayo ninatamani unapooga. Watu wengine walikuwa wanaipaka usoni wanakaa, baada ya dakika 2-3 wanaiosha. Lakini ikawa sasa watu wanalala nayo. Kwa hiyo nachokuomba, umepata sabuni yako kama hii, fanya kunawa na kuisuuza hapo hapo. Usiache usoni, kwa sababu watu walikuwa wanaanza kulala nayo. Kwa hiyo mtu mwingine anakaa nayo usoni, badala ya kumpendezesha tena inakuwa kidogo inaweza ikamuunguza. Kwa hiyo kaa nayo kidogo, au ile ile umenawa hakikisha umeisuuza. Mbele yangu hapa nina pia sabuni ya kipande ambayo ni ya Nifo. Hizi ni bidhaa za Nifo, sio NIF, hapana. Ni Nifo kama inavyosomeka kwenye hii sabuni. Ni Nifo Beauty Product. Hapa nina shampoo. Hii ni shampoo ambayo ninatengeneza pia mwenyewe, inaitwa Mint Shampoo. Ina humu ndani kuna lile jani la mint limetengenezewa humu ndani, na ni shampoo ambayo pia ina nazi na mlonge. Kwa hiyo unapoioshea nywele zako zinakuwa laini sana, huna haja ya kuweka tena conditioner. Pia shampoo hii ni shampoo ya kawaida ambayo ukioshea nywele zako lazima utumie conditioner. Nina mafuta ya nywele. Haya ni mafuta ambayo yanatengenezwa kwa kutumia mlonge, tangawizi, avocado na iliki. Kwa hiyo mafuta haya ukiyapata paka kwenye ngozi yako, lakini kuna Juliana wangu aliniambia yeye anapaka mwili mzima na hataki kupaka mafuta mengine tena. Na yanamsaidia kwa sababu yana nazi, yana mlonge, yana iliki na parachichi. Kwa hiyo ukiyatumia haya pia kwenye nywele zako huwezi kujuta. Ni bidhaa moja ambayo iko kwetu pia. Kati ya bidhaa zilizoko kwetu ni pamoja na mafuta, lakini tuna mafuta halisi ya nazi. Bebi mdogo mpake ya mafuta bila tatizo lolote. Yaani mpake mafuta yake bila kuwa na wasiwasi kwamba anaweza katoka rashes. Ni mafuta halisi ya nazi. Nadhani nikisema nazi mnaelewa nyinyi ambao mnatumia. Nina Charm Glow ambayo inatengenezwa nchini India. Hii ni bidhaa ambayo sisi ni wasambazaji. Bidhaa hii ni nzuri sana. My dear, ni muhimu sana kufanya facial angalau hata mara mbili kwa mwezi. Facial kwenye ngozi zetu ni ya muhimu sana kwa sababu inainua, inafungua vitundu, inajaza ngozi na inafanya ngozi yako inakuwa imara, yani muda wote. Hasa watu ambao kwanzia wameshafika mwaka kuanzia miaka 40 kuendelea. Na uya sabuni yetu, fanya facial mara mbili kwa wiki, paka mafuta ya parachichi na mlonge kwenye ngozi yako, alafu utaniambia. Ngozi yangu ni nzuri sana. Mimi nina ngozi kavu, lakini nikitumia mafuta haya nikafanya facial yangu, mimi nafanya mara moja kwa wiki, sabuni yangu, basi nakuwa mzuri wa haja kama mnavyoniona. Nywele zangu zilikuwa zimekatika sana, hasa upande huu zilikuwa zimekatika mpaka huku. Lakini ukiangalia nywele zangu zimeota, sasa hivi nina nywele nzuri tu ambazo zinashikika. Nywele zangu ni fupi, sio ndefu. Kwa hiyo ukiangalia nywele zangu zimerudi, nina nywele na nilikuwa hapa ni kipara kabisa, kipara kama hapa, lakini zimerudi. Ni bidhaa zetu za Nifo, ni bidhaa zetu za urembo. Bidhaa yote inayopita kwetu hatujawahi kufeli. Asante sana Sido, kwa kweli mmenitoa sehemu moja, mmenipeleka hatua nyingi sana mbele. Unaniangalia, nenda Sido. Unatamani kujifunza, nenda Sido.
Utajifunza, utajua hiki kinafanya nini, kinachanganywaje mpaka kinafikia hapa kilipo. Jifunze kupitia SIDO kama ambavyo mimi nimepita SIDO. Naendelea kufanya mengi mazuri na namshukuru Mungu, kila ambacho kinafanyika kina faida kubwa ya zaidi ya kingine. Chai yetu ambayo imetumiwa na watu wengi, lakini imekuja kufanya vizuri pia kwa mgonjwa wetu Joyce. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tupigie simu na wewe tukuuzie na wewe uuze. Tupigie simu utumie. Tupigie simu tufanye biashara. Thank you very much. Bye bye.